Inaashiria ufunguzi wa msimu mpya wa 2022 2023. Ni jambo la kikanuni, ni jambo la utaratibu. Kabla ya mashindano, kabla ya msimu, waamuzi wetu wote ambao waga wanakuwa sehemu ya kusimamia hiyo michezo, kwa maana kutafsiri hizo sheria 17, wanakuwa na zoezi la utimamu wa mwili, lakini wana zoezi la kujifunza kureview hizo sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo mambo hayo mawili ni ya msingi, ni ya muhimu ili mwamuzi aweze kuqualify kuchezesha michezo ya ligi, lazima awe amefaulu mtihani huo wa utimamu wa mwili, lakini pia lazima awe amefaulu hilo somo la sheria 17 katika sheria 17 za mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo ni jambo la kikanuni, ni jambo la utaratibu. Hakuna mwamuzi yeyote ambaye anaweza kupangwa kuchezesha ama kusimamia michezo yetu ya ligi kama atakuwa hajafaulu katika hayo mazoezi mawili niliyoelezea hapo kabla. Ni semina ya siku 5. Kwa kawaida, wa siku ya kwanza inakuwa ni siku ya kujisajili, siku ya pili inakuwa ni siku kufanya mtihani ule wa utimamu wa mwili, na baada ya hapo inayofuatia sasa ni darasani, kwa maana ya kusoma sheria 17 zile za mpira wa miguu. Na msingi wake ni kwamba kila mwaka wale IFAB wanakuwa wanakuja na mabadiliko badiliko ya sheria, maboresho boresho ya sheria. Kwa hiyo sasa ni vizuri kabla tujaanza msimu, ni vizuri wanakaa na wakufunzi wao, wale ambao wamekuja kwa ajili ya hiyo mitihani, wanakaa na wakufunzi wao, wanawapitisha kwenye hayo mabadiliko, kwenye hayo maboresho ya sheria na mwisho wa siku, baada ya hizo semina, baada ya mafunzo, wanapewa mitihani, na baada ya mitihani yao inasahihishwa, wanaofaulu basi wanapata nafasi ya kupangwa katika michezo ya ligi kuu NBC na michezo hiyo ya ligi ile ya Championship.
Na semina hizi hufanyika mara ngapi kabla ya ligi kuanza, Kasongo?
Kwa kawaida tunakuaga na madirisha manne ya aina hiyo, ya mafunzo ya aina hiyo. Kuna hili dirisha ambalo unaweza ukaona sasa hivi tunaelekea kwenye kuanza ligi yetu tarehe 17 mwezi wa 8. Kwa hiyo kabla ligi haijaanza, ya hilo zoezi la utimamu wa mwili na hizo na somo hilo la sheria 17. Lakini then tukianza ligi kunakuaga na breki pale, kipindi cha breki tena kunakuwa na darasa la aina hilo, lakini mara nyingi kwa wale ambao wameteuliwa sasa kuchezesha hiyo michezo ya ligi zetu tunazosimamia. And then tena kunakuwa na mafunzo ya uwezeshaji sasa ya jumla tu kwa ujumla wake, kama kukumbushana na vitu vya aina hiyo. Msingi wake mkubwa ni waamuzi wetu kuweza kusimamia sheria 17 kama zinavyojieleza pale wanapokuwa wamepewa majukumu hayo ya kusimamia sheria 17. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo msingi wake mkubwa ni kuwajengea uwezo waamuzi wetu ili wanapokuwa wamepewa jukumu kusimamia hiyo michezo, basi waweze kutafsiri hizo sheria kwa mujibu wa sheria yenyewe inavyozungumza.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments below.
Wanamaliza kuzungumza Almas Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kubwa ni matayarisho tu kwa upande wa waamuzi, eneo ambalo limekuwa na shida kubwa kweli kweli, shida ambazo zimekuwa zikipungua na kuongezeka, lakini haijatokea siku tukasema kwa asilimia chache ama kwa asilimia kubwa tumeridhika kwa kiasi fulani.
To the next video. See you.
Mafunzo ni mengi, topics ni nyingi, lakini kinachotafutwa hapa zile sheria 17. Najiuliza zingekuwa 50 ingekuwaje? Hizi 17 ni tabu na ni pana, sio mchezo. Yaani ukisema 17 ni chache, lakini unatakiwa kuingia ndani na kuzifahamu uzuri.
Unajua kuzijua, Ahmed, ni rahisi sana. Kuzijua ni rahisi sana, kuzitafsiri ni rahisi sana. Kinachokuwa kinatokea ni spidi ya kutafsiri basi. Yaani kuzijua ni rahisi na kuzitafsiri pia ni rahisi. Spidi ya kutafsiri wakati wa kitendo kinapotokea ndio issue. Hata hao ambao wamewekewa teknolojia sio kwamba hawajui kutafsiri, ni spidi ya kutafsiri, kupata, yes, kwa sababu kumbuke kwamba waamuzi hawana labda replay kama sisi.
Kasi ile ya kutafsiri
Kwa wenyewe inatakiwa on the spot watafsiri pale pale. Kwa anaweza kama ameliona ile tukio and then kuna muda labda anahitaji kujiridhisha ili alitafsiri kwa usahihi, ndio huo muda wa kujiridhisha na ukosa. Kwa Kwa wenzetu ule muda wa kujiridhisha ndo wanaenda kwenye screen ama wanapata taarifa kwa watu ambao kwenye VAR, ndio muda wa kujiridhisha, ndio maana mchezo unasimama. Lakini kwa hapa mchezo hauwezi kusimama. Kwa ule muda wa kujiridhisha anaukosa. Kwa kuna muda inabidi akisie, na kukisia pia hiyo nayo ni kosa kubwa sana, kwa sababu hauna uhakika na unachokifanya. Kwa unaona hapa lipite tu, na kichwani kwako unajua hapa nitakaangwa. Yaani hapa ninaweza nikakaangwa hapa kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye media kwamba hili jambo hili limepita hili. Kwa mchezo inabidi uendelee, kwa sababu hata akisema asimamishe, haya line 1 line 2 pia naye hajaona vizuri.
Swali la msingi ya Ambangile, ana dhamira ya kutafsiri?
Leo ndio sasa hiyo anajua yeye na Mungu wake.
Dhamira ipo.
Maanake una dhamira ya kutafsiri au?
Una dhamira kweli?
Sababu dhamira mimi na wewe hatuwezi kujua.
Kwa sababu kuna vitu vitatu nimekwambia, mpaka utakavyojibu hili swali ndio tutajua matatizo ya waamuzi yanaondoka vipi. Waamuzi wetu wanahongwa, waamuzi wetu wanashindwa kutafsiri, waamuzi wetu wana mapenzi.
Ni tatu hivyo.
Hivyo hivyo vitu vitatu hivyo.
Au wanafanya makusudi
Ndio hapo sasa katika mapenzi hapo.
Kwenye mapenzi, makusudi yanaingia kwenye mapenzi.
Makusudi hapo ni mapenzi, alafu kuna kuongwa, kuna kibinadamu.
au hawajui.
A slight, yaani kuna vile ambavyo mtu unaona a slight. Bado narudia kwa mfano bao lilokataliwa la Mayele mechi ya mwisho. A slight unaweza ukampa na ni benefit of doubt, kwamba hata sisi tumerudi.
Advantage ya benefit of doubt.
Lakini ngumu, ilikuwa ngumu.
Kuna zile ambazo unaona mtu hatua moja. Yaani unashangaa vipi asimame kwenye mstari. Hiyo hiyo azungumzii Yanga, azungumzii Simba au nani. Mechi Yanga na Coastal iliangalia pale baada ya Yanga kuongoza mabao matatu, Arakija akawa anakataa tu mabao ya Yanga bila sababu, nakumbuka?
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Bila sababu za msingi yote. Kuna bao moja sijui alifunga Aucho sijui na basi, kwa sababu washajua hawa wako wapi, wanatangaza ubingwa, mpira ukiisha.
Support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Sasa dhamira ndo tunajiuliza kwanza, ianze dhamira, alafu baadaye ukosea ndo tunaweza kuwa upande wako.
To the next video. See you.
Au zile handballs ambazo huenda zingezaa penalti ambazo refa anakataa kabisa hivi, unaona it was a clear handball. Kwa mfano labda mechi ya Azam na Namungo, kuna zile ambazo mtu anaona kabisa na anakwambia sio.
Ndio.
Mbona hii
Sasa hiyo dhamira hiyo, Ambangile, umeona?
Sasa akikwambia sijaona ndo binadamu
sasa kama ukuona kwa nini unafuta?
Kwa nini unafanya hivi?
Kwa nini unafanya hivyo? Kwamba ile hapana. Au let's say ilikuwa mechi ya nani? Simba na Azam I think. Kama kuna ile baada ya kuacha advantage play ya Azam akarudisha foul. Sasa pale tunasemaje, ni kushindwa kutafsiri au inakuwaje? Kwa sababu as a referee unajua kama kuna swala la advantage play. Mchezaji wa Azam anachezewa foul. Unaweza ukaacha advantage play kwa sababu wako kwenye kushambulia, ishapigwa through ball, unamrudisha mtu kwenye foul tena.
Alafu kuna ile ambayo nililiona pia, umeitaja Azam, miongoni mwa timu ambazo zinalalamika kweli kweli, zimenyongwa na waamuzi mara nyingi, sijui unaelewa. Lakini pia licha ya hilo, huwa wanalalamika pia ile orodha ya waamuzi ambao wanasimamia mechi ya Azam kujirudia.
Kujirudia rudia. Kama vile ambavyo amezungumza issue ya Elisasi.
Sijui yani kujirudia rudia, wanakosa imani pale. Sijui hili linaweza likaamuliwa vipi, ukabadilisha ama ndo ukasimamia kwamba bwana sisi ndo tumewapanga hawa, tunajua tunachokifanya.
Hapo ndo ina apply ile comment ya mtu ambaye ali comment kwa Yusuf Bakhresa kwamba unafanya usajili lakini marefa ni wale wale.
Mtu kasema hivyo.
Kama
Bwana
wali sajili lakini kumbuka marefa ni wale wale.
Okay, Edo, ukitazama msimu wa 19 20 20 21 21 22 na sasa tunauendea msimu wa 22 23. Je, ukiwatazama waamuzi wetu kuna mabadiliko kwa maana ya kuyaacha yale ambayo pengine makosa ya hapa na pale, na unaona kuna maendeleo yoyote?
Yaani kuna maendeleo yoyote?
Kusema kweli mimi napata wakati mgumu sana. Lakini zaidi na linesmen kuliko hata waamuzi mle ndani.
Wakati
Unajua mistari imeanza kuwa muhimu sana kwenye mchezo. Mabao ya offside au kukataliwa kwa mtu ambaye hakuwa offside alafu amescore ni vitu ambavyo vimeanza kuwa very sensitive. Yaani hamna issue inanisumbua siku hizi, George, Ahmed, kama lineman kutokuwa na mtu wa mwisho katika masuala ya offside. Yaani ni wazito kweli kweli. Wazito. Lakini kitu kikubwa Next season, jamani, hebu jaribu kuangalia huu usajili uliofanyika. Simba, Yanga, Azam. Tunaweza tukawa tuna timu tatu ambazo ziko vizuri. Unajua kuna wakati watu wanasema zinapendelewa, hapana, zinasaidiwa kutokana na uwepo wa wachezaji wazuri.
At the same time.
Waamuzi wajitahidi sana. Na tumetoka kuzungumzia habari za social media hapa sasa hivi. Kusema kweli, next season kutakuwa kuna mpambano mkubwa sana.
Thank you for watching this video until it is finished.
Baada ya Yanga kuretain taji hili, Simba
Mm.
If useful to you guys, please like and share this video.
kutaka kulirudisha tena na Yanga kuchukua kwa mara ya pili mfululizo, Azam kutaka kuchukua
If you have any suggestions for
Kwa mara ya pili.
kwa aina ya wachezaji waliosajili, na unaona
us, leave a message in the comments field.
Mm.
Yusufu jinsi anavyong'ata meno,
Always support us by clicking the
Mm.
aisee, makosa yasiwe mengi.
subscribe button, because it means a lot to us.
Unajua kuna wakati unaweza ukafika mbali zaidi.
To the next video.
Sasa hivi kuna tuzo ya mwamuzi bora na imekwenda kwa Arajiga, si ndio?
See you.
Yes.
Inawezekana tukawa katika eneo ambalo tunasema tunampa tuzo pengine refa mwenye afadhali, sio bora kwamba alifanya vizuri, kwa sababu bado hatujaridhishwa na maamuzi ambayo yanafanyika.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Unajua, kwa huzuni kubwa mno katika mchezo wetu wa soka, sisi hapa tutakuwa tunaongea kama hiyo, tunakubaliana ile slight, sijui kidogo tu, sijui nini. Hakuna wanaopenda football, mashabiki wa mpira hawatakuja kuridhika hata siku moja, na hii sio Tanzania, duniani kiujumla. Na mimi binafsi ninaamini katika huu mchezo wetu pendwa wa mpira wa miguu, moja ya kazi ngumu kupita maelezo ni kuwa mwamuzi. Yeah, that's the hardest job. Mpaka wenzetu wamewekewa teknolojia, lakini kushoto, kulia, katikati wanakula malalamiko, wanakula matusi kila wakiamka. Yani hata iweje, yani sisi hapa tunaweza tukaanalyze tukakubaliana tu tukaridhika mimi na wewe, lakini wale wengine kule hakuna balaa. Yani hata iwe yani mili kidogo tu kwamba ni referee ameimiss ile, sisi hapa ambao labda tunaweza tukajua okay, hapa refa kwa kweli, mpaka mimi nimeangalia replay mara mbili nikafumba na jicho nikachora na mstari ndo nimeona kuweza kuona mtu offside. Mtu mwingine umueleze ndio offside hiyo, yani hapo akakosea. Yani hata marefari wetu waje kuimprove vipi, nafikiri bado tutapata watu ambao kila sekunde
Joji, kuna hiyo Ambangile, kuna hiyo tunakubali, tutaendelea na hata sisi hapa
ni wewe Edo.
hata sisi hapa tutakaa tutakubaliana. Two footed kwa mfano ya Abdulaziz Makame alimchezea Shomari Kapombe kwa mfano, mwamuzi pale ukiacha
Shomari Kapombe.
Mm.
kweli tutakubaliana vipi rafiki yangu? Si afadhali hatukubali ile offside ya Mayele kwamba hakuwa offside baada ya kurudia.
Hatukubali. Mm.
Morrison kwa kukuta mpira mpaka nikamfuata yule bwana mdogo kwenye nani. Unakumbuka ile siku Simba na Yanga? He was not hakuwa na booked.
Mm.
Umeelewa eh? Buka ukuta makusudi, hakuwa booked.
Mm.
Yani kuna vitu tutakubaliana, yani tutakupa unafuu kwa sababu sisi kazi yetu vile vile ni kuwasaidia.
Ndio mimi nasema Edo kwamba ni sisi hapa tutaanalyze kwa mfano hiyo two footed ya Makame, tutaanalyze tutasema that's a red card, yani hakuna ubisho wowote, lakini watatokea tu watu Simba wanabebwa,
Umeelewa? Kwa mfano Aha.
Yaani imagine Ambangile
watatokea tu yani marefari hawatoepuka hivyo, hata wawe sahihi kiasi gani, wajitahidi kiasi gani, bado watakabiliana na hizi shutuma, bwana huyu kapendelea tu, hamna namna.
kwenye huo mfano,
Hizo zitakuwepo.
Na unajua Ambangile mimi nakuelewa.
Hatuwezi dunia nzima ikawa hivi. Mimi George nakuelewa.
Mm.
Haiwezekani watu wote mkawa hivi, lakini hata hao nani wawe wachache kuliko wengi wanaolalamika.
Alafu zisiwe tu, yani zisiwe tu obvious.
Sio labda tu obvious.
Yani zisiwe tu obvious kwamba
Ndio hiyo nasema.
kwa mfano huo mfano wa Makame unaozungumzia wewe kwamba labda mwingine anaweza kaja kusema Simba anapendelea sijui nani kutokana na hiyo challenge.
hata hii.
It's obvious it was a red. Nikuchekeshe kitu kimoja.
Thank you for watching this video until it is finished.
Yeye mwenye Makame anakwambia mimi sikumgusa.
If like and share this video.
Kwa hiyo haoni kama it was, yani sikumgusa.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kuto kumgusa it doesn't mean kwamba hukustahili kile kitu.
Yeah.
Ndio alishawahi
Always support us by clicking the subscribe
Na
kuapologize kwa ajili ya kile kitu, lakini
button, because it means a
kuna kitu
nilishangazwa baadaye na kuja mimi sikumgusa pale.
lot to us.
Sasa hapo ni mchezaji kutoelewa kanuni. Kutoelewa nani kanuni.
Mimi binafsi siwatetei waamuzi, lakini yani sitaki kuvaa viatu vyao. Siwatetei kwamba yani kuna makosa ujue tunajua yale obvious, yani anaonekana hapa ile mwamuzi pale umeshindwaje kuliona lile, lakini sitaki kuvaa viatu vyao kwa sababu najua ni moja ya kazi ngumu, yani kwamba inawezekana kwenye mechi, kwa mfano mechi ya fainali ya Yanga na Coast, fainali ya FA, one of the best game, yani watu tuliamia matukio ya uwanjani, lakini kuna baadhi pia watu bado wakaja, Hivi pale refa kwa nini?
Ni vigumu sana. Yeah.
Yaani watataka tu yani kuchafua chochote. Refa pale Arajiga alichezesha ile mechi kwa kadri ya uwezo wake, aliamua kuondoa controversy. Maana kuna muda marefa wanaamua tu kuwa man of the match.
Yeah.
Wanataka tu wazungumziwe. Yaani kuna muda unaona huyu refa leo kaamua azungumziwe. Lakini kuna refa wanajaribu kufanya mechi iwe flawless, spotless, yani hakuna doa lolote. Na kweli watu tutaamua kuzungumza mechi kama mechi, Dimu, Juma Mgunda pamoja na Nabi, Soko alivyo perform, sijui akina Shua Boy nini. And then watatokea tu kundi la mashabiki 10, 12. Hivi pale refa pale kwa nini haifanyaje? Pale mnamsifia refa, mbona pale refa? Come on.
Na unajua Ambangile, kuna kitu ambacho ulikuwa unakizungumza hapo. Inawezekana na hii ni katika maisha, inawezekana ukafanya mazuri mengi, lakini moja tu, na hilo moja lenyewe pia ukilitazama, hata kama mtu haupo deep sana kwenye masuala ya kuzifahamu sheria ABCD, kwa mfano kama game ile ya Namungo na Yanga, unaipata ile Toto aliingia pale, mwamuzi akaweka penalty na game ilikuwa
Hey. Yeah.
Alikuwa Arajiga.
tafu kweli. Sio kwa nani ile?
Alafu cha ajabu Pomkai, cha ajabu.
Ndio.
Alikuwa nani yule mwamuzi wa siku ile?
Ngoja nitamfuatilia hapa.
No, cha ajabu inakuwa usimuone hivyo umetamka la Feitoto.
Arajiga. Sio. Ndio.
Tukakumbuka hapa la Makame. Edo hapa amekumbuka la Morrison. Inaweza ikawa ngumu sana kwa mashabiki wa mpira tuanze kusema refa pale leo kachezesha vizuri. Yaani akichezesha vizuri tunaona that's your job bro.
Yeah.
That's your job. Yaani hatukusifii wala nini.
Umefanya kazi yako.
Hatukusifii wala nini. No, kuna muda nao wanahitaji hiyo motisha. Okay, umefanya kazi nzuri.
Sema unajua George, ukitaka kwenda peponi fanya mema. Ukitaka kwenda motoni fanya dhambi, sio? Unataka uchague upande mmoja.
Sasa ukishakuwa binadamu, na ukishakuwa binadamu basi
Nataka usikae katikati, uchague upande mmoja. Kwa sababu unajua ukilinganisha msimu uliokwisha na msimu juzi, msimu uliokwisha afadhali mno.
Yeah, for sure.
afadhali, yes, yeah.
Yaani kwenye matatizo ya waamuzi ni afadhali.
Ambayo ilitakiwa iwe mada kwamba waamuzi wetu Samu wametuonesha kwamba wanaenda katika right direction, lakini cha kushangaza ni kwamba utafika mitandaoni bado watu watatafuta yani yale madoa yawe mengi zaidi kuliko mazuri.
Wanaweza.
Sijui unaelewa. Kwani ifike mahala yale mazuri ambayo ni positive tuyachukue afu ndo tuyaboreshe sasa yale mazuri yawe mazuri zaidi. Ila matokeo yake unaweza kukuta mazuri labda 70%, mabovu ni 30%.
Thank you for watching this video until it is finished.
Energy kubwa itabaki pale kwenye yale 30 yale mabovu.
If useful to you guys, please
Wakati
What
like and share this
tumepiga
about yale
video.
hatua. Kwa hivyo unaamini tumepiga
mazuri yale? Yes.
If you have any suggestions
hatua.
Yes, naamini mimi kwangu mimi
for us, leave
Tumepiga hatua kubwa
tumepiga
a message in the
sana.
hatua.
comments below.
Na inawezekana tukapiga hatua zaidi kwenye msimu unaokuja.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Yes, kitu ambacho tunatakiwa tu concentrate yale kwenye mazuri ili tuzidi kupiga hatua, kwa sababu hata wanaochezesha binadamu wana simu kama sisi.
To the next video. See you.
Wakiona kwamba okay, kuna mabaya tunawakumbusha mmeyafanya, lakini yale mazuri si ndo tuna concentrate, myafanye mazuri zaidi. Kwa hiyo nao watakuwa wanaona okay, these guys kumbe nao wanajua kwamba sisi ni binadamu.
Kwa hiyo Ambangile wanataka tuwasifie. Sawa. Wamefanya kazi nzuri sana, kazi iliyotukuka. Wewe naitwa Babu Ali King Don.
Imetukuka.
Tunasema tuzo ya mwamuzi bora mimi naomba itolewe tu kwa sababu bado hakuna alionyesha ubora Tanzania. Okay.
Ndo hao sasa wapinga Kristo.
Victor Rich anasema anapatikana maeneo ya Magu. Anasema binafsi naona waamuzi wetu wanaongozwa na mahaba ya timu na bahasha za kaki. Kuna maamuzi yanafanyika unaona kabisa hii ameamua liwalo na liwe. Yunus Zayumba anasema mwambie Edo ametupigana kitu kizito mno tosini, ila nimemuelewa mno, taifa hili lina vijana. Sitaki kumalizia hapo.
Najua
Taifa hili la vijana. Magoli ya mbali, dereva bajaji wa pale Ukonga sema Ahmed, wana Edo alivyosema vijana mtulie, nilishtuka tena tumefanyaje? Lakini kwa kuwa nipo njiani kutoka Cuba nimeinasa. Au vijana, maana juzi tu wao ndio walisema Mo kajitoa baada ya kukosekana nembo ya Mo.
Yeah, legendary nimemkumbuka ile mwamuzi ni Abel William. Aliyechezesha ile pambano la Namungo na Yanga, Abel William.
Alafu pia nafikiri hili pia lifanyie kazi ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Hawa marefa stahiki zao zikoje?
Mbona sasa hivi mambo mazuri?
Ziko vizuri sasa hivi.
Kule tushatoka.
Unajiridhisha?
Kule tushatoka kule.
Unajua, unasikia nani?
Unajiridhisha? Hazina reason.
Joji, kwa tension ya mpira ilivyo duniani kokote. Tukichukua mfano wa Tanzania, hakuna maslahi yatakayotosha kama tukiruhusu maslahi yao yashindane labda na pesa za ongo watakazopewa.
Yeah.
Uongo Ahmed?
Sijui kama umeelewa vizuri eh?
Sio kuna kutosha, kuna kukuridhisha, unajua.
Acha, yani of course asafirishwe vizuri mwamuzi, wanakaa kwenye hoteli nzuri hivyo, lakini duniani if you are tempted, kama wewe ni jaji alafu inabidi umfunge drug dealer,
Sio kutosha.
Yeah.
jaji unaweza ukawa wewe una maslahi hata ukifa, unajua jaji hata ukitoka kazini unalipwa gari, unapewa service, lakini mfunge drug dealer sasa apewe nafasi ya kutempt jaji.
We.
Mungu nisaidie kwa taarifa
Sio mchezo.
Umeelewa vizuri hapo eh?
niliyokuwa nayo.
Kwa hiyo hili swala halina hakuna hela inayotosha duniani.
Kuna wakati ni tamaa.
Ni swala la judgment.
Yaani kwa mfano wewe sasa hivi mshahara wako na mzigo, uanze kushindana na matangazo na influencer huko ambassador na vitu kama inakuwa ni mtihani.
Hey. Na nini na nini na sasa mimi sasa kwa taarifa ndio nimetoa mfano wa jaji, kazi ya maamuzi, sijui umeelewa eh?
Maamuzi.
Refa, jaji, si kazi yao si moja, maamuzi
Anaamua
Maamuzi.
tofauti
neno
Kwa taarifa
na
zito.
niliyoipata hapa ni wimbo tu wa Martha Mwaipaja.
Bwana
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video. See you.